Tumai umekuwa na siku njema mtazamaji wa TBC1 popote pale unapotuangalia, na karibu katika taarifa habari ambapo tutakuletea habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Naitwa Shinuna Saidi. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu wanne wamefariki na wengine watatu kunusurika kifo baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria wilayani Ilemela mkoani Mwanza kwenda kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera kupinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Justus Kamugisha amesema watu wengine wanne waliokuwa kwenye mtumbwi huo bado hawajapatikana. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia Jumatano, wakati wahanga wa tukio hilo wakienda mwalo wa Mihama kwa ajili ya kupanda mtumbwi wa kuelekea kwenye kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Justus Kamugisha amesema kuwa wahanga hao walifikia uamuzi wa kusafiri kupitia mwalo usio rasmi wa Mihama baada ya kukacha mwalo wa Kirumba kufuatia maafisa wa SUMATRA kuzuia mtumbwi huo kusafiri kwenda kisiwa cha Goziba kutokana na ubovu.
Mtumbwi ambao unakadiriwa kuwa na watu kati ya 7 na 10, wakati ukisafirisha abiria kutoka kwenye mwaro huo kwenda kwenye chombo kingine ambacho kilikuwa kimeweka nanga majini, ulipinduka na kusababisha vifo vya watu watatu. Maiti za watu wengine ambao wanakadiriwa wanaweza kuwa wanne kama ambavyo baadhi yao majeruhi wanazungumza, bado hazijapatikana na tunaendelea kuzitafuta.
Kamanda Kamugisha amewataja watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo kuwa ni Robi Marwa, mkazi wa Tarime, Rehema Magoke, mkazi wa kisiwa cha Goziba, Ismail Mazege ambaye ni mmiliki wa mtumbwi uliopata ajali, pamoja na mama mmoja ambaye hajatambulika jina wala makazi yake.
Kwa jeshi la polisi linaendelea kuchunguza tukio hili. Chombo ambacho wangepanda kuelekea Goziba kipo kimepatikana, lakini hao mtumbwi ambao ulikuwa umebeba hawa marehemu na majeruhi kimepatikana. Bado tunaendelea kuchunguza mmiliki wa chombo hicho.
Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ambapo majeruhi watatu wa ajali hiyo wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Fatuma Masud ni mmoja wa majeruhi hao.
Tulipoenda Mihama pale tukakaa tukakaa, tuone hata boti hatuioni. Tukakaa tukakaa, baadaye tukaiona kwa umbali zaidi. Tulivyoiona kwa umbali zaidi, tukazidi kunani, tukamwambia kijana mmoja hapo, tukakodi mtumbwi, tukanani, tukawa tumefuatilia ile boti ili tupande. Wakatuambia kwamba sisi tunaenda tuwasubirie. Tukatoka pale mwaloni na kwenda. Baada ya kufika mbele kidogo, mtumbwi nani, mashine ikazima. Ilivyozima penye maji yakaanza kuingia kwenye mtumbwi. Na ilivyoingia kwenye mtumbwi penye yule aliyekuwa anaendesha nani ile mashine akadumbukia mle kwenye maji.
Lakini Fatuma alifanikiwaje kujiokoa yeye pamoja na mwanae?
Na sisi tukazidi kuzidiwa pale maji nani, wimbi likaruka kwa juu likawa linatupita juu, ndio tukadidimia mle chini. Kwa hiyo mimi sikujua nani alinisaidia kunileta hapa, maana mimi nimejitambua asubuhi ndio nimejitambua. Na huyu mtoto nilikuwa sijui yuko wapi, maana nilikuwa na mtoto wangu kipindi tunazama, kwa nimembebelea hivi nimemshika. Kwa hiyo sikujua nani alinileta hapa, nimejitambua asubuhi na mtoto nikawa nimeambiwa yuko wadi la watoto kule.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.